Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Huhali gani ndugu Mtanzania unayefuatilia Gilly Bonny Online TV? Pasina shaka unafuatilia taarifa mbalimbali zinazoendelea kutolewa na vyanzo tofauti tofauti vya habari kuhusu kivuko ya MV Nyerere. Ni taarifa ambayo kwa kweli imepokelewa kwa masikitiko makubwa na ya kusikitisha, kwa sababu idadi ya ndugu zetu waliopoteza maisha ni kubwa na ni kwa kuzingatia kwamba ni kwa wakati mmoja. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza ni kwamba miili 171 kati ya 218 iliyoopolewa ni baada ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere. Ilikuwa ni juzi Septemba 20, 2018 imekwisha kutambuliwa. Kwa maana ya kwamba miili 171 tayari imekwisha kutambuliwa kati ya 218. Kikubwa ni kwamba ndugu jamaa na wananchi wamepiga kambi eneo la bandari ya Bwisea, kisiwa cha Ukara pale wilayani Ukerewe tangu kazi ya uokoaji ilipokwisha kuanza. Na taarifa ya uongozi ya mkoa pale Mwanza kupitia kwa John Mongella ambaye ni RC wa mkoa ule, yeye amesema kwamba wapo baadhi ya ndugu wanaotaka kuwazika wapendwa wao kisiwani humo, lakini vile vile wapo ambao bado hawajaweza kufahamu ndugu zao. Unachotaka kukifahamu mpaka sasa hivi, kivuko kilichopeleka vifaa vya maandalizi ya mazishi kimewasili katika kisiwa cha Ukara pale ambako mazishi ya pamoja yanafanyika Jumapili hii ya leo. Na katika hatua nyingine, hatimaye wasafiri na ndugu wa marehemu wamekwisha kuwasili Ukara pale kwa ajili ya kuaga ndugu zao, na hii ni baada ya kukwama tangu majuzi kwenye bandari ya Bugororo ikiwa ni katika kisiwa kile cha Ukerewe. Baadhi yao pia walisafiri kutoka Mwanza kwa ajili ya kuweza kutambua ndugu zao. Kama nilivyosema mwanzoni, wako ambao wameridhia kwenda kuwazika ndugu zao na wako ambao bado hawajawatambua. Maandalizi ya maziko tayari yalikwisha kuanza tangia jana ya waathirika wa mkasa huo wa MV Nyerere, ambapo mazishi yanafanyika Jumapili ya leo eneo ambalo liko karibu na kivuko hicho ambako kilizama. Tayari jeshi la akiba nchini Tanzania limekwisha anza kuchimba makaburi ya pamoja ambapo waliofariki watazikwa Jumapili hii. Taarifa kutoka serikalini kupitia kwa Gerson Msigwa, ambaye ni msemaji mkuu wa serikali, inasema kwamba licha ya serikali kutangaza siku ya maombolezi kuanzia siku ya Ijumaa, siku ya mwisho ya maombolezi hayo ambayo itakuwa ni Jumatatu, na Jumatatu itakuwa pia ni siku ya kazi kama kawaida. Gerson Msigwa kama inavyoonekana hapo alienda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba ufafanuzi. Napenda kutoa ufafanuzi kuwa Jumatatu tarehe 24 Septemba 2018 ambayo ni siku ya mwisho ya maombolezi ya kitaifa itakuwa ni siku ya kazi kama kawaida. Mheshimiwa Rais ametangaza siku 4 za maombolezo na sio mapumziko. Kama zinavyoonekana picha mbalimbali hapo, ndugu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, kwa mbali inaonekana ziwa kule, lakini hapa ni askari wakichimba nyumba za milele za kuhifadhi ndugu zetu ambao wamekwisha kutangulia. Tangu kutokea tukio hili, viongozi mbalimbali wamekuwa wakizungumza, lakini mmojawapo ni baba mwenye nchi kwa maana Rais Daktari John Pombe Magufuli, ambaye alisema imebainika kwamba nahodha wa kivuko cha MV Nyerere kilichozama ilikuwa ni Alhamis, kilichosababisha vifo vya watu wengi ambao idadi yao pia inaendelea kuongezeka, hakuwepo katika feri hiyo wakati ilipozama. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alihutubia taifa Ijumaa jioni katika televisheni ya taifa kwa maana ya TBC. Taarifa yake ilisema kwamba ana habari kwamba nahodha huyo alimwachia zamu ya kuendesha chombo hicho mtu mwingine. Akizungumza na runinga ya taifa, rais anasema kwamba nahodha huyo amekamatwa na polisi tayari. Rais Magufuli ameagiza wale wote wanaohusika na operesheni za kivuko hicho kukamatwa ili kuhojiwa. Kulingana na Rais Magufuli, huenda sababu ya kuzama kwa chombo hicho ni kujaa kupita kiasi, lakini anasema kwamba kamati iliyoundwa itasaidia kutoa maelekezo zaidi. Rais anasema ni wazi kwamba miili zaidi imekwama ndani ya chombo hicho. Ripoti zilizopokelewa zinaonyesha kwamba hata mizigo ilikuwa imebebwa ilikuwa ni zaidi ya kiwango cha tani 25 zinazoruhusiwa.
Kulikuwa na tani za mahindi, kreti za pombe, vifaa vya umeme na ujenzi. Abiria pia walikuwepo wamebeba mizigo mikubwa kwa kuwa walikuwa wanatoka katika masoko. Lakini taarifa ambayo kwa kweli imekuwa ikizungumzwa sana hususan katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na MV Nyerere ni taarifa inayohusu mhandisi wa kivuko cha MV Nyerere, anaitwa Alphonse Karahani. Yeye bwana ameokolewa, ilikuwa ni Jumamosi alfajiri akiwa hai kabisa, kwa maana ya jana. Kwa sasa Karahani anaendelea kupokea matibabu kutoka kituo cha afya cha Busea Ukara huko. Kufikia sasa inasemekana kwamba bado shughuli ya uokozi inaendelea na kuna watu ambao wanaendelea kutolewa, na maiti mili mingi imekwisha kutambuliwa na ndugu zao kulingana na waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwelwe. Kulingana na waogelojia, Karahani anadaiwa kujipaka mafuta mwilini ambayo wameeleza kusaidia maji kutoweza kuingia kupita vinyeleo. Shughuli za uokoaji zinatarajia kuendelea pia baada ya kusitishwa ilikuwa ni majuzi usiku kutokana na giza nene kuenea. Hizo ni baadhi tu ya dondoo mbili tatu ambazo nimeona ni muhimu ni kuletee, lakini kabla ya kuhitimisha utakuwa na kumbukumbu nzuri pia. Huko nyuma kuliwahi kutokea mikasa kama hiyo ya vivuko ama meli kuzama, lakini ilikuwa ni mwaka 2010. Kwanza tukianzia mwaka 1996 MV Bukoba ilizama, ilikuwa ni ziwa Victoria, watu 894 walifariki, ikiwa ni idadi kubwa kabisa kuwahi kutokea katika ajali za majini nchini Tanzania. Kabla hatujasahau hiyo, MV Spice Islander 1 ilizama pwani ya Zanzibar, watu 200 walifariki, ilikuwa ni mwaka 2011 ndugu zangu. Lakini mwaka 2012 pia MV Skagit yenyewe ilizama bahari ya Hindi kuelekea Zanzibar na watu 145 walifariki dunia. Haya ni matukio tu ya ajali za majini ambayo yamewahi kutokea nchini Tanzania. Lakini marais kutoka nchi mbalimbali wamefanikiwa kutuma salamu zao za rambirambi, akiwamo Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya. Anasema, on behalf of the people of Kenya and on my own behalf, I express our most sincere condolences to my brother President Magufuli JPM and our dear neighbor of United Republic of Tanzania following the tragic capsizing of MV Nyerere in the Lake Victoria waters. Hiyo ni ujumbe aliotuma Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya kwa Tanzania, lakini hakuishia hapo, aliendelea kutweet kwamba I express our solidarity and support with our brothers and sisters in Tanzania with whom we have been a friend and have deep ties, and to ensure them that we will lend every needed support. Lakini baadhi ya marais wametuma jumbe zao za rambirambi kama inavyoonekana hapo, akiwamo Paul Kagame na Uhuru Kenyatta wa Kenya. Unaweza ukaandika neno RIP au ukaandika neno lolote kuwafariji ndugu waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania kwa ujumla ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na vifo hivi vya ndugu zetu waliopoteza maisha katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere kule mkoani Mwanza. Usisahau pia kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.